يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi jabbari samawat, allamil uyub, munzilil barakat, kathiril khairat, rahim wadud. Allahumma ja'alna bil ilmi amilin wa bit ta'ati qa'imin, wala taj'alna usara fi aidi adh-dhalimin, wa nabbihna min nawmatil ghafilin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, habibi ilahi alalamin Abil Qasim Muhammad, wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Ahibbai, qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, faqsusul qasasa la'allahum yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, bado tuko kwenye kipengele cha history, na nadhani hapa hatutoondoa unyayo, sababu ndio maradhi mu'dia, ndio maradhi yanayoambukiza. Kutokujua history ni kama COVID-19, maradhi ya maangamizo. Kwa hiyo nadhani tutabaki kwa muda mrefu ili tueleze kwamba history, tarehe, historia tusipoijua kuna matatizo gani yatakayotupata. Bado tuko hapo hapo, na hili ni funzo liljamii, kwa watu wote, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia kwa amri, faqsusil qasas, lazima wape tarehe umati wako. Jana tulimwangalia Nabiyullahi Nuh alayhi salam, kwamba bwana mtume alielezwa kulikuwa na mtume kama wewe, lakini alimtokea haya. Bado twaendelea na mitume kwanza, kwamba bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mambo lazima umati wako wayajue. Wakishayajua ina maana kwamba wakiyafanya itakuwa wafanya makusudi, lakini ushawaambia. Sasa leo tutagusa watu wawili, lakini huyu mmoja ni bwana, ni mtume, huyu tutamgusa kama kuanzia, ili alafu tujiulize, je, sisi hatumo au ilikuwa ni huyo mtume aliyepita peke yake? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Safat aya 133 134 anasema, wa inna lutan laminal mursalin, Lut ni katika mitume. Kwa hiyo kuna jambo likitokea, wewe bwana mtume waambie umati wako, isiwe wakasikia jina la Lut ikawa waona ni mtu wa kawaida. Umati wake ndio ilikuwa ni watu wa kawaida. Lugha hiyo ndivyo inavyokwenda. Kiongozi ni kiongozi, lakini waongozwa ndio watu wa kawaida. Hapo pana kizaazala kitu tupache hivyo hivyo. Wa inna lutan lamina almursalin, yani ya nabii Allah, e mtume Mwenyezi Mungu, jua kwamba kuna mtume mwenzio aitwa Lut. Mtume huyu idh najainahu, kipindi hicho, idh kama watu wa nahau wanavyotuambia ni dharfu lima madha min az-zaman, kumbuka wakati huo kuna mambo yalimtokea, najainahu, tukamuokoa na hayo mambo. Kisha wa ahlahu, na wale waliomkubali pia, ajma'in, wote tukawaokoa. Illa ajuzan fil ghabirin, sipokuwa kuna kijimwanamke hicho hakikupatwa na uokozi. Mama yetu huyo, maana wake za mitume wote ummahatukum, mama zenu. Kwa hiyo hili lililotokea hapa, kwa hiyo bwana mtume pia aambiwa kaa makini, uwezekano wa wewe kukupata hili lipo, sababu ni history tunakupa ujue kwamba baadaye laweza kukutokea hili. Kwa hiyo kuwa makini. Illa ajuzan fil ghabirin, isipokuwa mke wa Lut peke yake hakupata uokozi wa Mungu. Limadha ya Rabbi, kwa nini? Faqsusul qasasa, lete visa. Kwa nini imraatu Lut ma najahat, hakupona? Sasa leo tutaangalia kwa upande wa wanawake. Tumsikilizeni mama yetu, maana wake za mtume mama zetu. Sasa huyu ni mama mke wa Lut, mumewe alimfanyaje? Sheikh Muhammad Samah jana alituambia yote aliyotokea, alikuwa ni mlolongo wa watu kuelekea Karbala, yani vurugu zote hizi yalikuwa kama maandalizi. Kwa hiyo angalia Imraatu Lut kipindi hicho, sisi twamzungumza kwa njia ya kwamba ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliasisi vurugu za Karbala. Leo yani shua ni heke vipi, yani ilikuwa, sikiliza vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotumia istithna illa, ina maana kwamba huyu ni mke wa mtume, lakini ilikuwa ana mambo yake. Sasa je, bwana mtume wewe nawe hili nalo vipi kwako? Ndiyo maana tukalazimishwa na Mwenyezi Mungu tuwe na history, tuwe na historia. Na ndio maana aya ikamlazimisha bwana mtume, umati wako lazima ujue historia zilizopita ili wasijirudie. Angalia katika Suratu Tahrimi, mke wa mtume Mwenyezi Mungu amtaja vipi? Nabiyullah Lut. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, dharaballahu mathalan lilladhina kafaru. Angalia kizaazaa, Mwenyezi Mungu asema dharaballahu mathalan lilladhina kafaru. Mwenyezi Mungu katika mfano aliyoutoa wa makafiri. Hapa kuna tafsiru tafsili na tafsiru mujmal. Tafsiru tafsili ni ile tafsiri ya kuweka mambo wazi. Tafsiru mujmal ni ile tafsiri ya kukusanya kusanya mambo alafu watu wakenda. Kama wale wanaojua kupiga matuta, wakusanya kusanya majani alafu weka mchanga, ile tunaita tafsiru mujmal. Lakini tafsiru tafsil ni kwamba hapa Mwenyezi Mungu anatuambia katika wanawake, mifano ya waliokuwa makafiri katika wanawake, asema imraata Nuh wa imraata Lut. Jana huyu tulimgusa tu, leo tumwache hivyo hivyo pia, twende katika imraatu Lut, mke wa Lut. Mwenyezi Mungu asema mke wa Lut pia ni katika lilladhina kafaru. Eza ukasema mbona huku juu imekuja mudhakar, tumeshazoea hivyo, lilladhina kafaru, si ni wanaume, mbona huku watuambia tena kwamba yeye ndio alikuwa ni mfano wa wanawake? Qur'an imeteremka, iyyaka a'ni wasma'i ya jara, aambiwa huyu lakini pia umo. Kwa hiyo hapa ilikuwa Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba Eleweni wake za mitume waliokuwa makafiri. Kwa hiyo bwana mtume dirbala, huko kuna wenzio walioa wake zao wakawa makafiri. Kwa hiyo naye asije yakakutokea ukashangaa. Qur'ani haya, Mwenyezi Mungu anasema kwa nini walikuwa makafiri? Asema kanata tahta abdaini min ibadina salihain. Hawa wanawake tatizo lao lililowapata hawa, tuliwapa waja wetu wawili wema, yani tuliwapa mitume, waliolewa na mitume, lakini wakafanyaje? Asema fakhanatahuma, wakawa madhalimu, wakadhulumu mitume. Hapa tena hatusemi wakadhulumu waume zao, tuko kwenye kufanya kazi. Wakadhulumu mitume. Tulipowapa mitume wawili hawa kama maswahaba, tuliwajalia ni maswahaba. Kwa hiyo tukimzungumza imraatu Lut, mke wa Lut, kwanza ni mama wa umma. Kwenye huku tunasema ni first lady, ndio mke, yani kipindi hicho ndio mke wa mtume. Kwa hiyo ni sawa sawa ni mke wa umma wa Nabiyullah Lut, lakini khanat, alikuwa na dhulma. Hii dhulma ndio Mwenyezi Mungu akamweka kwamba kwa sababu ya dhulma, kama tulivyosema jana, mtu akiwa dhalimu anaweza kufanya lolote, na ndio maana imraatu Lut alikuwa ni dhalima. Kwa hiyo aliweza kumkana mtume wa Mwenyezi Mungu, aliweza kujiweka chini wakati yeye alikuwa juu. Je, bwana mtume kwako kukoje? Huko bado. Mwenyezi Mungu anasema falam yughniya anhuma minallahi shay'a, mitume hao wawili hawakufaidika chochote na hao wake zao wawili. Jana tumeshika Nuhu, leo tumzungumzie Lut peke yake. Huyu mama ni dhulma gani aliyoifanya? Hapa ndo pakushika, tujue kwamba kuna dhulma zikifanywa, wewe automatically unakuwa ni kafir. Kwa hiyo sisi hatuangalii ni nani kafanya, tunaangalia kilichofanywa. Je, hiki kitendo kinamwingiza mtu kwenye ukafiri au hakimwingizi? Basi. Kwa hiyo inshita au abaita, taka ustake, umeshika mstari muovu utaitwa muovu, na lazima lifikie, yani tufikie kwenye hali hiyo. Kama mtu alikuwa kwenye system ya uovu, tuseme, sio kwamba tutakuwa tuna mdharau, ni ule ukweli. Kwani mbona shekhe ukiitwa shekhe waona sawa? Si kwa sababu ni shekhe, si ndio hivyo? Wacheka ukiitwa shekhe, si ndio? Mbona kama una tatizo lako jengine ukiitwa nalo wakasirika? Dini haiko hivyo bwana. Ndio maana Bwana Mtume anasema alhaqu murrun, ukweli kwa uchungu, lakini sasa kubali. Ukiwa muovu ukiitwa muovu kubali, na ukiwa mwema ukiitwa mwema kubali, sababu ndicho ulichojichagulia. Wa an laisa lilinsani illa ma saa, hakuna utakachopata isipokuwa kile ulichokuwa nacho. Wanawake hawa Mwenyezi Mungu asema waqila dukhula nara madakhilina, wake za Mtume. Mwenyezi Mungu asema nyinyi hata kama mliolewa huko, lakini kuna kitu mlikishika, kuna dhulma mliifanya, na dhulma hiyo inakustahiki uende motoni. Suratu Tahrim aya 10. Hili la kwanza. Athani, jambo la pili lililomfanya mke wa Lut kuwa kafira. Kwanza tumesema ni khiana, ni dhulma ya kumfanyia bwana Mtume. Kwa hiyo kwa kipengele hiki, mtu yoyote ambaye atamfanyia dhulma Mtume ni kafir.
Ndio mantiki inavyosema. Ukichukua sughra na kubra, natija itakuja hivyo tu, kwamba kama kutenda dhulma ni ukafiri, na wewe ukamtendea dhulma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anta man? Anta kafir. Haya, la pili, tarehe inatuambia huyu mwanamke kana tiradhia, ilikuwa ni mwenye kuridhia biafali qaumiha. Angalia, bado anapewa heshima kwamba kwa vitendo vya umati wake. Yani huyu mtume anaambiwa biafali qaumiha, yeye alikuwa ndo anaridhia hayo mambo. Mambo gani? Tutakuja kuyasikia. Asema biafali qaumiha alqabiha. Hapa pametumika lugha kidogo ya heshima, lakini huko chini tutakujaelezana ili tuelewe kwamba hii qabiha, mama na alqabiha huna qabiha, twakusudia nini hapa? Huyu mwanamke alikuwa aridhia vitendo vimeitwa qabiha, vitendo vichafu vipi? Kisha anasema muwafaqatan ala radhaili, ilikuwa yeye akiwafikiana na yale mambo maovu yanayofanywa, walmunkarat, mambo yaliyokatazwa yale munkar, vile vitu viovu ambavyo Mwenyezi Mungu havitaki, yeye ni radhia, anavikubali. Allati yaqumuna biha, ambavyo vinafanywa katika zama za Mtume Nuh, yeye anaviridhia vitendo ambavyo Nabii Nuh anavikataza, yeye mwanamke ndo anaridhia. Kisha sasa asema muinatun lahum, anawasaidia. Hapa ndipo tutakapoangalia tatizo la mtu, nani anayesaidia jambo akaonekana ni mwema, nani anayesaidia jambo anaonekana ni muovu. Kwa hiyo mke wa Nabii Lut tunaambiwa kwamba muinatun lahum ala irtikabil fawahish, ilikuwa yeye ndio anayesaidia watu wakafanye mambo machafu. Mambo machafu gani? Tutaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata innaha kanat, hapa mpaka alikuwa mke wa Nabii Lut tukhbiru qaumaha, yeye ndio mpiga mbiu, zile mbiu za kizamani, mtu atoka na jichuma apiga kelele, lakini watu wote wanamsikiliza. Ndio alikuwa huyu mwanamke huyu. Asema tukhbiru qaumaha, ilikuwa akiueleza umati wa Nabii Lut bidhuyufi nabiyillahi Lut, kwa wageni wanaokuja kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Lut. Hawa wageni wageni gani? Bado anaendelea asema liyatunahum, ili waje nyumbani kwa Nabiullahi Lut, nyumbani kwa mtume. Watartakibu lfawahisha, waje wafanye mambo machafu. Mambo machafu haya yalikuwa yapi mpaka mke akawa kafiri? Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul A'raf aya 18 asema innakum lataatuna rijala shahwa, nyinyi wanaume wa Nabiullahi Lutu, mbona mwataka wanaume wenzenu? Lakini nani aliyekwenda kuwaita? Ni mke wa Lut. Kanat tukhbiru qaumaha bidhuyufi nabiyillahi man Lut alayhi salam. Faqsusul qasasa, Bwana Mtume, hiki kisa wape umati wako, na mjue sasa dunia nzima ni umati wa Bwana Mtume. Kwa hiyo haya mapitisho yanayopitishwa hivi sasa, kama itakuwa Qur'ani yako unaijua, jua kwamba ilikuwa rais wao mwanamke ambaye anawaitisha watu kipindi hicho. Hivi sasa wanaume sasa kuna process maalum. The big process ni kwamba kama hutokubali kazi hii huna misaada. Lakini Waislamu wanaona hili jambo lipo na lilikuwepo tena kwa mitume ambao ni mitume walioletwa na Mwenyezi Mungu, wake zao ndio walikuwa wana balaa.
Asema innakum lataatuna rijala shahwa min duni nisa, yani nyinyi imefikia sasa paka, yani kama vile Nabii Lut amwambia mkewe, yani wewe huna akili mpaka wageni wa kiume wakija wenda waita wanaume, sio wageni wa kike, wa kiume. Lakini imekuwaje? Ni faqsusil qaswaswa. Bwana Mtume lijue hili. Mwenyezi Mungu anasema bal antum qaumun musrifun, nyinyi bwana ni wachafuzi. Kwa hiyo huyu kiongozi wenu huyu lazima awe kafiri huyu kwa kazi hii. Kwa hiyo ina maana gani? Ni kwamba kila ambaye atalishajiisha jambo hili, atalitafutia process liendelee jambo hili, ujue huyo ni finnar, kama alivyoambiwa mke wa Nabii Lut kwa kazi hii. Lut ikawa anababaika sasa, wageni washakuja, mkewe kashatoka kwenda kuita watu, na watu washapanga kwamba sisi wacha tuje asubuhi ile watu waonane macho, uso kwa macho, watu waonekane, tuwajue mzuri yupi. Qalu, wageni wakasema, qalu ya Lut, e Lut, sio na wasiwasi, inna rusulu rabbik, sisi usituone hivi, sisi sio binadamu bwana, sisi malaika, ndio maana tukawa wazuri hivi. Sasa mwache mkewe awe na kichaa akawaite wenzie, usiwe na wasiwasi. Inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik, hilo nalolifikiria huyu mkeo sisi wala halitotufika, lakini tu kwa sababu kila dhalimu twataka tumshughulikie navyotakikana, we lazima uondoke hapa ili tufanye kazi yetu vizuri. Mwenyezi Mungu anasema fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl, huu usiku uliobakia huu kabla ya asubuhi, wewe ondoka, kisha na ahli zako wale waliokukubali pia ondoka nao. Wala yaltafit minkum ahada, hakuna hata mmoja atakayegeuka nyuma ila mraatak, isipokuwa mke wako. Mke wako atageuka nyuma. Lakini sasa innahu, hakika mambo yalivyopangwa, yusibuha, yatampata dharuba tulioipanga itampata. Yeye ndo alijifanya ni kiongozi, aita watu, yeye pia lazima ahusike, lazima awajibike. Kwa hiyo dhalimu yoyote lazima awajibishwe. Ma aswabahum, kile ambacho kitawajibika kwa hao watakaokuja. Kwani si walipangana, inna mau'idahum subh, si walisema watakuja asubuhi, wewe ondoka usiku ili asubuhi utuache sisi na wao. Alaysa subhu biqarib, si bado madakika tu, sisi tumeondoa muda huu ili msio na wasiwasi sana. Ondokeni usiku, sehemu ya usiku ondokeni, ili tusubirie asubuhi, wao na sisi, huyo mkeo na sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Hud aya ya 83, 82 mpaka 83, Allah anasema falamma jaa amruna, muda ulipofika sasa, jambo letu tulilolipanga, Nabiullah Lut kashaondoka, sasa tuko sisi nao watakaokuja asubuhi, ndio falamma jaa amruna. Ilitokeaje? Ja'alna aliyaha safilaha. Kwanza tuleta dababa, letwa jidude ambalo ni zaidi ya atom, ni zaidi ya nyuklia. Dude lilipokuja ardhi yote ilichukuliwa. Mwenyezi Mungu asema ja'alna aliyaha safilaha, juu chini, chini juu, kazi imekwisha. Wa mraatu Lut dakhila. Kwa sababu gani? Kanat khaina, sababu ya dhulma tu. Si ule mdhulumu mumeo ukajiona wewe una akili ndefu. Sasa subiri uone kizaazaa. Na Mwenyezi Mungu hakutosheka. Na ndio maana Mwenyezi Mungu atupa mifano. Hii dharuba iliyopita hapa ndo anoifanya tembo, ndovu.
Yani hapa ardhi hatujajua ilichukuliwa kilomita gani kutoka chini ikageuzwa, lakini Mungu aona bado. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandhud, kisha tukateremsha mvua ya mawe, mawe yale ambayo ni magumu, mawe yani yaje hapo juu ya ardhi bado yafikie, kwa sababu iliyotendeka ni dhulma na dhulma haikubaliki. Wa amtarna alaiha hijara, mawe ya motoni yakawekwa juu, sije wakatoka hao huko aliko. Kisha musawamatan inda rabbika, kila jiwe lilikuwa lina jina la mtu. Kisha Mungu anasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, ni dhulma tu iliyosababisha hapa, na hilo kwa wanafanya dhulma kwa Mwenyezi Mungu sio mbali. Sikwambia aliyotokea. Sasa kwa nini tumesisitiza kwenye tarehe tujue kwamba waliofanyiwa mitume huko jambo lilikuwa hivi? Kwa hiyo na nyinyi nanyi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, i'lamu, jueni kama mtatenda dhulma ya aina yoyote, Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kufanyaje, wa kuigeuza ardhi. Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijili mandhud. Uwezekano huo upo, lakini limadha, kwa nini haukuwepo? Kama nyinyi mwasema kweli hiyo dhulma iliyotendeka ilikuwepo, lakini je, hivi sasa wanaume kwa wanaume hawaoani? Si kuna bendera sasa hivi sasa ya kujulisha kwamba huyu ana kazi hiyo, mbona ardhi haigeuzwi? Mwenyezi Mungu asema sio umati huu. Umati huu Mwenyezi Mungu aliuchagua maalum. Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, wama arsalnaka ila rahmatan lilalamina, wewe ukiwepo sehemu ni rehema ya viumbe wote, paka wadudu kina nani, watu wote wataishi salama paka wafe wenyewe. Na ndo katika Suratul Anfal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, wewe Bwana Mtume, kwa sababu ndo mwenye umati huu, waache wafanye wanavyofanya, hata kama mambo yao yatafanana na nyumati zilizopita, lakini kwa sababu wewe ndio kiongozi wa umati huu, basi mimi hilo jambo siwezi kulifanya kwa heshima yako, ya Nabii Allah, ya Aba Fatima, e baba wa Fatima, siwezi kulifanya hilo. Kwa hiyo lazima tusome tarehe, tujue madhulumia yalikuwaje kwa watu waliopita, kisha ndo yakija ya Bwana Mtume itakuwa mepesi kuyaona kwamba ni sahihi kwamba wale walifanywa vile, mbona sisi hatujafanyiwa? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila albatila warzuqna ijtinabah. Allahumma kulli waliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidha wa qaidan wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumati'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala habibil Mustafa Muhammad.